Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. What's good everybody, my name is Ricky Kisalala Sai and this is your best number one YouTube channel, Rick Media, channel pekee ambayo inakupa zile info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. So nikukumbushe wewe ambaye hujawa mwanafamilia wa Rick Media kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification ya kila ambacho tunakiweka kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Mimi naitwa Ricky. By the way, leo kwenye E-Trending nimekusogezea story ambayo nimeona kwamba ni vyema tujuzane kidogo. Najua unafahamu kwamba ukitaja wasanii bora sasa hivi Tanzania hautoacha kumtaja Harmonize kutoka WCB. Yaani katika orodha yako ya wasanii bora utataja Diamond, utataja Vanessa, utataja Alikiba, utataja kina Marioo, kina nani, lakini mwisho wa siku lazima utamtaja Harmonize. Ukienda tena kimataifa ndo wachache zaidi ambao wamefanikiwa kupeperusha bendera ya Tanzania ambaye pia Harmonize yupo katika hiyo orodha. Sasa tumekuandalia kidogo jinsi gani Harmonize ambavyo anazidi kujikita kimataifa zaidi na kujitengeneza kuwa yeye Harmonize wa tofauti na miaka ya nyuma. Tunafahamu kwamba Harmonize ameanza kuika toka mwaka 2016 ambapo aliachia ngoma yake ya kwanza na kwenda kwa jina la Aiyola ambayo mpaka sasa hivi ina viewers zaidi ya milioni 12 kwenye platform ya YouTube. So huo ulikuwa ni wimbo wa kwanza wa Harmonize. Kutoka hapo akaja na Bado ya Diamond akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. So ikawa ni hatua kwa Harmonize kufika hapa alipo sasa hivi. Nikupe tu shortly kwamba kwenye platform ya YouTube mpaka sasa hivi videos ambazo zimetazamwa zaidi za Harmonize inaongoza ni Kwangwaru ambaye alimshirikisha Diamond Platnumz ikiwa na viewers zaidi ya milioni 43, lakini pia ikifuatiwa na Bado ikiwa na viewers milioni 22. Happy Birthday ikiwa na viewers milioni 15. Ngoma hii ya Happy Birthday inatarajiwa kuwa na viewers wengi zaidi na haitochoka kuangaliwa kwa sababu ni wimbo ambao unazungumzia Happy Birthday ambao kila mwaka kila mtu anaadhimisha. So ni wimbo ambao utaendelea tu kutazama, ni wimbo ambao hautokufa kirahisi, na ukizingatia hapa Tanzania kwa sasa hivi nyimbo za birthday huwa ni chache, tunatumiaga nyingi za kizungu, lakini sasa hivi toka Harmonize aachie ngoma yake ya Happy Birthday basi watu wamekuwa wakiitumia sana kwenye birthday party na kuwaimbia watu wao wa karibu. Lakini pia Aiyola inafunga kurasa kuwa na viewers wengi zaidi, ni ina viewers milioni 12 as I told you. So naona kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wana viewers wengi, video zao zina viewers wengi sana kwenye platform ya YouTube. Ukitoka Diamond anafuata yeye, ukiangalia vizuri video yake ya Kwangwaru ina viewers milioni 43. So anafuata yeye baada ya Diamond ambaye ana video ambayo tayari imeshafikisha viewers zaidi ya milioni 50, ambayo si nyingine ni kama Nana sijui akiwa na kitu kama hicho, kitu kama nane na viewers zaidi ya milioni 50 kwenye platform ya YouTube. Sasa kwa nini Harmonize anasema kwamba uchawi wa Harmonize unavyoua wasanii wavivu? Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wana prove kwamba endapo utaweka juhudi katika kazi yako basi ni lazima utasonga mbele. Na kuweka juhudi si kufuata tu nyayo ambazo watu wengine wamezifanya ili wewe uweze kufika katika level yao. Mfano kama Diamond alipita njia yake ambayo Harmonize pia anajitahidi naye kupita, lakini ukiangalia vizuri kwa sasa Harmonize anatengeneza ile njia ya kwake yeye, utofauti katika kazi zake, uendeshaji wa kazi zake. Ukimzungumzia Harmonize wa miaka miwili nyuma au mmoja nyuma utagundua ni tofauti. Sasa hivi Harmonize amejengua na scandals zisizokuwa na maana, tofauti na miaka ya nyuma. Zamani Harmonize ulikuwa unamkuta mara na ugomvi na Wolper, na mjibizana na Wolper, mara sijui kaandika nini shit fulani kaandika kwenye platform ya Instagram. Alikuwa ni mtu wa drama sana ukiangalia Instagram, lakini kwa sasa hivi Harmonize amebadilika, sio tena msanii wa scandal, ni mtu ambaye anakuwa page yake ya Instagram mara nyingi anaposti vitu ambavyo vina maana. Ameepuka zaidi scandal, sio sawa na Harmonize wa miaka ya nyuma. So Harmonize amekuwa, na ukiangalia watu wanamsifia sana sasa hivi Harmonize kwamba amekuwa loyal, yuko good na kila mtu, yuko peace. Hata ukiangalia kwenye interviews ambazo anazifanya sasa hivi Harmonize utagundua kwamba kabadilika, hata jinsi ambavyo anajibu maswali, anajibu maswali vizuri kwa heshima, anaheshimu waandishi siku hizi Harmonize. So unagundua kwamba Harmonize amebadilika, ameacha scandal zisizokuwa na msingi, scandal ambazo zitampoteza kwa namna moja ama nyingine, ambazo zinasemekana kwamba zinapoteza wasanii wengine ambao wapo juu tayari. Lakini pia tukija kuzungumzia kwa upande mwingine wa Harmonize, Harmonize anashiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii kwa sasa hivi.
Mfano kuna misiba katikati hapa imetokea, labda msiba marehemu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji pale Clouds Media. Watu wengi hawakutegemea kumuona Harmonize. Japokuwa Diamond pia alienda, lakini Harmonize alienda pale akawa so humble. Yaani hawakutegemea kama Harmonize atakuwa vile. Na aliposti pia kupitia kurasa yake wa Instagram. Umeona? Anaonyesha kwamba sasa hivi anashiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Tumeona anajenga sehemu, amejenga msikiti kwa Mtwara. Yaani kuna vitu vingi ambavyo Harmonize anavifanya. Alienda kusaidia wamachinga pale Kariakoo, sehemu ambayo yeye anasema kwamba alikuwa pale, maisha yake alianzia pale, alianza kutafuta ugali wake pale, hivyo huwa hawezi kuwasahau watu wake wa Kariakoo wanaouza mitumba, wanaouza mamantilie, watu wengi ambao wapo Kariakoo ambao wana kipato cha chini. So Harmonize chochote anachokipata anakirudisha kwa wale watu wa Kariakoo na wanawasaidia. Alisaidia vitambulisho vya machinga pale Kariakoo. So unaona kabisa kwamba Harmonize siku hizi anajishughulisha sana na masuala ya kijamii. Msiba wa Ruge, kumwaga Ruge ulifanyika hapa Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Karimjee, na Harmonize baada ya kumaliza kuaga aliondoka pia, alienda na Bukoba pia kuzika. Watu wengi baada ya Harmonize kutua pale, watu wengi wakashangaa, hey, Harmonize anakuja kwenye msiba mpaka huku. Tulitegemea labda kwa sababu Dar es Salaam ni sehemu ambayo yupo karibu nayo, labda amekuja tu kuaga kutoa ile aibu unasema, lakini Harmonize akaenda mpaka Bukoba na akawa msanii pekee kutoka WCB ambaye alienda kwenye mazishi ya Ruge Mutahaba. Na tunaona alipofika pale hata wafanyakazi wa Clouds wakafungua mioyo wenyewe, wakawa yani walimpokea vizuri na wakamtambulisha kwamba tunashukuru, tunatambua uwepo wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize. Walimshukuru Harmonize, kitu ambacho kilijenga taswira kwamba nao Harmonize amekuwa na anafanya vitu ambavyo vinapaswa kufanya na msanii, na alisalimiana na watu wote, kina Alikiba alisalimiana nao pale. Tofauti na miaka ya nyuma kwenye msiba Harmonize alimkunjia Alikiba kumsalimia mikono, msiba Masogange, kitu kama hicho. Yes, kitu kama hicho. Harmonize alimkunjia Alikiba. So Harmonize kwenye msiba wa Ruge alikuwa safi kabisa. Baada ya kumaliza msiba alipanda zake ndege, alienda siu Kenya sikosei au Lagos. So aliacha ratiba zake zote akaenda kumzika marehemu Ruge Mutahaba akiwa kama moja ya watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye muziki, kwenye jamii, muziki wa Bongo Flava. Akaenda kumzika akaondoka Harmonize. So unagundua kwamba ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanashiriki sana kwenye shughuli mbalimbali za kijamii tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma, na hii inaonyesha ni Harmonize amekuwa na amekuwa msanii mkubwa, amejitambua sasa kwamba yeye ni msanii anatakiwa kuact vipi kwenye jamii. Lakini pia ukiangalia vizuri sasa hivi Harmonize anajiweka sana na ukaribu na wasanii wa kongwe pamoja na wasanii wakubwa Afrika. Ukiangalia tu sasa hivi kwenye page yake ya Instagram, Harmonize ameposti picha mbalimbali za wasanii mbalimbali. Mfano, ameposti picha ya Professor J, umeona, ameposti picha ya Juma Nature, ameposti picha ya Mr Blue. Yaani kuna vitu anavyofanya, ameposti picha TID, ameposti picha ya Mr Nice, afu anaandika tu, ameposti kitu kama hicho, afu anaandika respect, anamtag respect, anamtag. Kaposti picha ya Ray C, picha ya Sugu, kaposti picha ya Red JD, picha ya Maro, kaposti picha ya Dully Sykes, kaposti picha ya Majani, kaposti picha ya Master J. Watu wanasubiri aposti picha ya Alikiba. So ameposti wasanii wa Kongo. Inaonyesha ni kwa jinsi gani Harmonize anatambua mchango wa wasanii wa Kongo. Ukiangalia Harmonize ameshafanya kazi na Mr Blue ambayo hajatoka bado, lakini pia Harmonize ameshafanya kazi na Professor J, lakini pia Harmonize ameshafanya kazi na Dully Sykes. So unagundua kwamba Harmonize anatambua mchango wa wasanii wakubwa na anawapa heshima ambayo wanapaswa kupewa katika muziki wa Bongo Flava. Kwanza anashare kwenye page zao, lakini pia anafanya nao kazi. Unajua msanii kugundua wasanii wa sasa hivi wengi hawathamini wale wasanii wa Kongo wa zamani ambao walitengeneza mizizi ya muziki wa Bongo Flava. Harmonize amebadilika sasa hivi, anatambua kwamba muziki wa Bongo Flava usingefika hapa bila juhudi za watu kama hawa. So anawapa shavu wasanii wa Kongwe, na hii inaonyesha ukomavu kwa Harmonize tofauti na wasanii wengine ambao wanakuwa kwa sasa hivi. Wao wanakuwa wao kama wao, wanasahau walipotoka. Hata wasanii wa nje ukigundua wao wanakuta wanafanya hata remix ya ngoma za zamani zile. Harmonize kupitia EP yake ya Afro Bongo amechukua kipande cha wimbo wa Dully Sykes ile nasifiwa kwa mapenzi na madem kila kona sasa wananiita handsome. Amechukua Harmonize kule, ameweka kwenye EP yake. Hata wasanii wa mbele wanafanya hivyo. So Harmonize anatambua mchango wa wasanii wa Kongo wa zamani na anajaribu kushirikiana nao au kujenga ukaribu nao ili kujifunza vitu vingi sana. Wasanii wa Kongo hao wengine kama Mr Blue mpaka sasa hivi yupo kwenye muziki, Dully Sykes yupo kwenye muziki, TID yupo. So mchango wao au anajaribu kuangalia ni namna gani ambao wao wameweza kujihandle au kuweza kumaintain mpaka leo hii kuwa katika muziki. Lakini pia Harmonize anajaribu kuassociate na wasanii wakubwa Afrika. Mtu kama Wizkid, Burna Boy, juzi kati ilikuwa ni Burna Boy alikuwa na shows kama sikosei ni Zambia au Zimbabwe alikuwa na show.
Kama sio Rwanda, Zambia au Zimbabwe. Kulikuwa kuna show pale ya Burna Boy. Harmonize alichukua ndege hapa akaenda na timu yake kwenda kumsurprise Burna Boy. Of course ilikuwa ni birthday yake, anaenda kumsurprise. Mtu anatoka Tanzania anaenda kumsurprise msanii ambaye ni wa Nigeria, ameshiriki kwenye EP yake, lakini ameenda kumsurprise. Umeona? Anajenga ukaribu. Hata Burna Boy anaona kwamba huyu mtu kwamba ananithamini. Na juzi tunaona pia Harmonize amepiga picha, yupo studio tena na Burna Boy. Pengine kuna kazi mpya inakuja kati yake na Burna Boy. So unagundua kabisa Harmonize sasa hivi anajaribu kujenga ukaribu na wasanii wale wakubwa wa Afrika. Wasanii wa Bongo washikaji zao ni watu ambao wao labda walevi na nini na nini, lakini Harmonize afanye hivyo, associate na mtu ambaye hampi faida. Umeelewa? Na hivyo ndivyo ambavyo hata binadamu wa kawaida wanatakiwa. Unapokaa kaa na mtu ambaye utajifunza kitu fulani kwenye maisha yake, kwamba huyu amefika hapa, basi na mimi natakiwa nifike pale. So natakiwa nimweke karibu ili mimi nifike sehemu fulani. So pengine kukaa kuna collab kubwa ambazo zinakuja za Harmonize. Ameshafanya collab na Yemi Alade, ni msanii mkubwa wa Afrika. Pengine kuna collab na Wizkid, kwa sababu kuna kipindi Harmonize alikuwa karibu sana na Wizkid. So pengine kuna collab kati yake na Wizkid. So unagundua kwamba ni msanii ambaye anajichanganya na watu ambao wana faida kwake. Lakini pia kingine, Harmonize anajaribu kujitenga na wapinzani wa Diamond. Kipindi cha nyuma Harmonize alikuwa kama una bifu na Diamond na yeye atakuwa na bifu na wewe. Lakini sasa hivi Harmonize kama una bifu na Diamond ni wewe. Na ndio maana hata Clouds Media hawana maelewano mazuri na Diamond, lakini Harmonize still anafanya nao kazi vizuri. Umeelewa? Harmonize juzi kati tulifanya Rick Media tulifanya exclusive interview na Diva. Alisema kwamba nampenda sana Harmonize, napenda muziki wake na atafika mbali. Umeona ukaribu ambao Harmonize anatengeneza na media, wapinzani wa Diamond yeye anaweka karibu. It means kwamba kama una beef na Diamond ni wewe una beef na Diamond, mimi nitafanya kazi na wewe. Ndio kitu ambacho Harmonize anajaribu kukitengeneza sasa hivi. Na ndio maana hapa juzi kati watu maneno akawa yanazuka kwamba Harmonize anataka kutoka Wasafi kwa sababu Harmonize anafanya matendo ambayo ni kinyume cha tuseme kama philosophy au mwenendo wa Wasafi. Harmonize anaishi maisha yake sasa hivi. Ukiangalia sasa hivi ana kitu kinaitwa Konde Boy. Konde Boy ni kama empire yake, ni record label. Harmonize sasa hivi ana studio yake, kama ufahamu pia Zoom Production ana share yake kwenye ile kampuni ya Zoom Production ambayo ni yuko director Kenny ambaye anashoot videos, ana share yake pale na Diamond wako sawa kwa sawa inavyosemekana hivyo. So Harmonize anajitengeneza kuwa yeye ana timu yake, ana band yake, ana kila kitu chake, na ndio maana haoni umuhimu wa kuassociate na watu ambao wana ugomvi na huyu, kwa sababu mwisho wa siku yeye atabaki kuwa msanii na itabidi awashike mkono wasanii wengine ambao wako nyuma. Wakati tunaenda kufanya Wasafi Festival Mtwara, alitambulisha wasanii ambao inasemekana kwamba atawaweka katika lebo yake ya Konde Boys. So unaona kwamba Harmonize sasa hivi anajitengeneza, anaweka mbali maadui wa Diamond Platnumz na yeye anawasogeza kwa upande wake. Mimi nitafurahi siku moja nikiona Harmonize yuko poa na Alikiba. Ni mtu ambaye naamini Harmonize anaweza akajifunza kitu. Unajua Harmonize kama nilivyosema kwamba anajiweka karibu na wapinzani wa Diamond, hahamishi ule ugomvi, harithi ule ugomvi wa Diamond Platnumz na yeye aweke kwake. Anahamisha. Wewe kama una ugomvi na Diamond unajua mwenyewe, yeye yuko naye karibu na mnafanya kazi vizuri tu. So pengine kuna mengi mazuri ambayo Harmonize anakuja nayo kwenye muziki wa Bongo Flava na anaweza kujitengeneza kuwa Harmonize yeye na akafika mbali sana. Na nasema uchawi wa Harmonize unavyoua wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava, wasanii wavivu wasioweza kufikiria kwamba wafanye nini. Wao wamekaa, wamekalia utimu, wamekalia kufanya vitu fulani wao kama wao bila kuassociate na watu wengine. Uchawi wake sio uchawi wa kwenda kuroga, hapana, ila uchawi wake ni jinsi ambavyo anafanya vitu vinaonekana ni vya maajabu na vya kiutofauti pia. Ndio hicho ambacho tunakimaanisha. Mimi ni Ricky Kisalala San, I hope umeenjoy kupitia e trending ya Rick Media. Subscribe bana. Kwani kusubscribe kuna nini? Wewe subscribe hapo, lakini pia usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ.